Mungu mtakatifu, Baba yetu, tuko hapa tena kusikia wazo lako ambalo umetuwazia asubuhi ya leo. Maana umesema mawazo yako ni mema, tena unatuwazia amani siku zetu zijazo. Jifunue sasa kwa neno lako, maana ndivyo ulivyosema. Unapotukusanya unataka kujifunua. Wewe Mungu jifichaye, jifunue tena mchana wa leo kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja kuhudhurisha nafsi yake mbele zako. Mkono wako Bwana na Roho wako mwema, seme nasi. Tuongoza na kutufundisha tuijue kweli, kwa sababu inaleta uhuru kwenye maisha yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Nina ujumbe mzuri kwa ajili yako tena asubuhi ya leo. Ujumbe wenyewe tunaunganisha na ule ujumbe wetu kuzitoa baraka rohoni na kuzileta mwilini. Jumapili nilizungumza juu ya madhabahu, lakini sikuwa nimezungumza kitu kimoja muhimu sana: namna ya kujenga madhabahu za Agano Jipya au madhabahu ya Agano Jipya. Namna ya kujenga madhabahu katika Agano Jipya. Kuna watu nasikiaga nikajenga madhabahu, nikajenga madhabahu. Sasa sijui wao wanajengaje, lakini leo nataka nikufundishe. Haleluya. Leo nataka nikufundishe kile ambacho Mungu amekuwa akinifundisha juu ya madhabahu, kwa sababu hatuabudu tena kwa namna ambayo wenzetu walikuwa wanamwabudu Mungu nyakati hizo. Kitabu cha Yohana sura ya 4, Injili ya Yohana, maneno ya Yesu Kristo aliyasema wakati anazungumza na mwanamke mmoja ambaye alikutana naye kwenye kisima cha Yakobo. Haya maneno yanabadilisha ibada za Agano Jipya na kuzitofautisha na ibada za Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yu aja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mama huyu alikuwa anafuatilia ahadi za Mungu, na ahadi iliyokuwa imekaa kwenye moyo wake, alikuwa anatarajia mageuzi ambayo Masihi akija atayaleta, lakini hakuwa anajua kama anayesema naye ndiye huyo ambaye wanamsubiri. Sasa Yesu anasema, huyo ambaye unasema unamsubiri aje, anayesema nawe ndiye huyu aliyekuja, anakuja kutufundisha namna ya kumwabudu Mungu kwa namna nyingine ambayo baba zao Wayahudi hawakuwa wanamwabudu. Sasa unisikilize vizuri. Kuna madhabahu ambazo zinapokea ibada ili ibada iwe kamili na ibada itambuliwe kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ibada ni tendo la rohoni. Ibada ni moja ya njia ya kumtafuta Mungu na kujifunza njia zake.
Sasa madhabahu ni shahidi. Madhabahu ni mahali pa kukutania Mungu na wanadamu, kusema nao. Na kuna kazi tatu muhimu sana. Jambo la kwanza, kila Mungu anahitaji kufanya agano na mtu ili atembee na huyo mtu. Sasa madhabahu ni chombo maalum ambacho Mungu alichagua, na hata mashetani pia nayo yanafanya hivyo. Mungu alichagua madhabahu liwe eneo la makutano ambalo watakutana Mungu na wanadamu na kufanya agano. Sasa nataka leo nikufundishe juu ya namna ya kujenga madhabahu katika Agano Jipya. Namna ya kujenga madhabahu katika Agano Jipya. Unajua, nasikia watu wanasema nikajenga madhabahu, nikajenga madhabahu. Sawa. Unajengaje? Lazima tujenge msingi wa madhabahu katika neno. Kwenye hii sura ya 4 ya Yohana, unaona yule mama alikuwa anasema huku kwetu imeandikwa kwamba wote nyinyi makabila yote yatakuja hapa kumwabudu Mungu kwenye mlima huu. Yesu anasema sasa hamtaabudu kwenye mlima huu. Mungu hahitaji uende mlimani. Lakini Agano la Kale watu walikuwa wanakwenda mlimani, watu walikuwa wanakwenda Betheli, lakini ghafla Mungu anasema msitafute Betheli. Tunamtafuta nani? Tumtafutie wapi Mungu? Mungu anaanza kutengeneza Agano Jipya ambalo pia litakuwa na ujenzi wa madhabahu wa kiaina tofauti na aina ile ya kwanza. Lakini hebu nizungumze hapo mwanzo ilikuwaje, niende haraka kidogo ili kukimbizana na muda wangu, nataka nimalize kwa wakati. Hapo mwanzo Mungu alipomuumba mtu, yani alipomuumba mwanadamu, Mungu alikuwa anawasiliana na wanadamu bila kutumia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi hicho mwanadamu alikuwa anaishi kwenye amri moja tu: usile tunda, si ndio? Usile tunda la mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya. Kwa hiyo hakukuwa na mahubiri ambayo yangeweza kuendelea na mambo mengine, kwa sababu dhambi wakati huo ilikuwa haipo, lilikuwa anguko halijawepo. Kwa hiyo walikuwa wanaishi, hakukuwa tena na namna ambayo Mungu angeweza kufanya agano na watu. Sasa nikukumbushe haraka, maandiko ya utangulizi yatakusaidia, na kama msomaji wa Biblia utakuwa unaunganisha hivi vitu na vizungumzo. Kwa hiyo mwanzo alipokuwepo Adamu na Hawa, Mungu hakuwa anawasiliana nao kwa ibada ya kutumia madhabahu, kwa sababu hakukuwa na haja ya kufanya agano na mwanadamu. Haleluya. Ingawa Mungu alikuwa anakutana nao, agano, madhabahu na sadaka vilipata umuhimu na lazima mkubwa baada ya kutokea anguko la mwanadamu. Kwa nini? Unajua, kwa sababu mambo matatu yalitokea. Jambo la kwanza, ilitokea hukumu ya kufa. Haleluya. Ilitokea hukumu ya kufa baada ya lile anguko. Halo. Jambo la tatu, jambo la pili, mwanadamu alitengwa na uso wa Mungu. Alifukuzwa kwenye bustani, kama unaelewa, kama unasoma Biblia. Alitengwa na uso wa Mungu, alifukuzwa usoni kwa Mungu, akatolewa mpaka kwenye bustani ya Eden. Jambo la pili hilo. Sasa unajua, jambo la tatu, baada ya anguko, mwanadamu alilazimika awe na jitihada ya kumtafuta Mungu. Tofauti na mwanzo, Mungu alikuwa anawafuata tu bustani ya Eden. Uko wapi Adamu? Wanakutana, wanaongea.
Lakini sasa baada ya anguko kulitokea mabadiliko, kwamba sasa Mungu atumie jitihada na nguvu zake nyingi kumtafuta Mungu. Usipomtafuta kwa bidii hautamuona. Kwa mambo matatu yalitokea baada ya anguko. Sasa unajua kwenye zile sasa kanuni za kumtafuta Mungu, ili sasa Mungu aonekane na hawa watu, akutane na hawa watu, ililazimika Mungu na wanadamu wawe na uhusiano pamoja na Mungu kwa agano. Wawe na uhusiano na Mungu kwa agano. Na agano linafanyikia wapi sasa? Ililazimika mwanadamu atengeneze kwa maelekezo ya Mungu, atengeneze mahali ambapo watakuwa wanakutana na Mungu na kufanya agano. Ndipo sasa unajua sadaka zikaanza. Na agano la kwanza Mungu alilifanya kwenye kitabu cha Kutoka, kama msomaji wa Biblia. Biblia inasema kwamba Adamu na Hawa walipojiona wako uchi, Mungu akachinja mnyama akawavalisha mavazi ya ngozi. Kiumbe cha kwanza kufa ni mnyama, na alikufa kwa sababu ya kumstiri mwanadamu, damu ikamwagika. Kiumbe cha pili anakuja kufa Habili, mwana wa Adamu, akiuawa na Kaini. Kasome sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo. Haya anazungumza mambo ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua ukiangalia sasa sura ya 4 kitabu cha Mwanzo, ndipo sasa watu wanaanza kufanya madhabahu. Kaini anapeleka mazao yake kwa Bwana. Habili anapeleka wanyama walionona madhabahuni kwa Bwana. Wanafanya ibada. Unajua kwa nini sasa? Kwa sababu sasa mwanadamu amtafute Mungu kwa gharama. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna gap, kuna utengano kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa ili Mungu atengeneza uhusiano wa kumrudia Mungu, lazima kuwe na agano. Ndipo sadaka inaanza. Lakini kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili mpaka ya tatu, tunaona ile sura ya tatu ndipo Mungu sasa anafanya lile agano ambalo haliko wazi sana, lakini tunaona anachinja mnyama na wavalisha ngozi Adamu na Hawa. Alafu anawafukuza wakiwa na vingozi vyao. Wakiwa nje ya bustani ya Eden walilazimika kuanza kumtafuta Mungu. Na unamtafutaje? Ndipo sasa zikaanza madhabahu. Hello? Hiyo nazungumza, huwezi kuzungumza agano jipya kama hujazungumza agano la kale. Na huwezi kulifahamu agano jipya vizuri kama hujalifahamu agano la kale. Huwezi kutangulia kujua vizuri leo yako kama hujajua historia yako ulikotoka. Haleluya. Ndio maana sasa unaona Yesu anakuja anasema ibada mtakazoziabudu sasa baada ya Masihi kuja hazitakuwa zile ibada mlizokuwa mnaabudu mwanzo, mnakwenda Betheli, mnakwenda mlimani. Anasema Mungu anawatafuta watu wamwabuduo, wamwabudu yeye katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho. Allah hajafuta madhabahu, no. Lakini kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko. Haleluya. Na unajua, labda nizungumze kidogo madhabahu za Agano la Kale. Madhabahu ya Agano la Kale ilijengwa, nazungumza namna ya kujenga madhabahu katika Agano Jipya, lakini lazima ujue Agano la Kale. Madhabahu ya Agano la Kale ilijengwa kwa mawe na kulikuwa na utaratibu. Kitabu cha Kutoka sura ya 20. Kwa hiyo nikuonyeshe kidogo. Mstari wa 22 mpaka 25. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Anasema msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie.
Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujiria na kukubariki. Anasema nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuichonga, umeitia unajisi. Umesikia? Anasema mtajenga madhabahu ya mawe, lakini kama sio mawe basi mtajenga udongo. Watu hawajui kwamba udongo na mawe ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni ujenzi wa madhabahu ya kale. Mfano mmoja tuangalie kwenye kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ya 18, madhabahu aliyoijenga ndugu yetu Eliya Mtishbi. Sura ya 18 Wafalme ya Kwanza mstari wa 30, tuanzie pale. Kama unaandika hebu andika mpaka 39. Kwa utangulizi nataka ujue kitu vizuri. Tutakapoingia nikufundishe madhabahu za Agano Jipya. Unajengaje madhabahu ya Agano Jipya? Anasema hivi: kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiriwa na neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Hii madhabahu ilikuwa ya mawe. Anasema kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, kayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema fanyeni mara ya pili, wakafanya mara ya pili. Akasema fanyeni mara ya tatu, wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, kaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Kwa neno lako. Kwa Yohana sura ya 4 tunaona Yesu anasema hivi, mtamwabudu Mungu katika roho na kweli. Eliya naye anasema nimefanya haya yote kwa maelekezo ya neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Haya maneno alikuwa anayazungumza akiwa pale madhabahuni. Wakati huo Mungu na Israeli wametengana. Israeli wanaabudu mabaali. Yezebeli na Ahabu wamewaelekeza watu mioyo yao kuabudu miungu migeni ambayo sio Mungu wa kweli. Sasa unajua Eliya anakuja sasa kutaka kuwarejeza watu warudi kwa Mungu na Mungu arudi kwa watu wake. Anasema nimefanya mambo haya kwa neno lako. Lakini alikuwa amejenga madhabahu, Biblia inasema ya mawe. Ya mawe. Lakini katika taratibu, ndio maana anasema kwa neno lako. Haleluya, kwa neno lako. Anasema ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Anasema na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Wao Kiebrania nasema Eli Yahwe, Eli Yahwe. Haleluya. Hii ilikuwa madhabahu ya Agano la Kale. Sitaki kuizungumza sana, muda wangu kaniacha, lakini unaona walikuwa wakijenga madhabahu kwa mawe na kwa taratibu zake. Sasa unajua, unaweza kusema mbona sisi tunajenga kwa tiles? Hatuko kwenye mawe tena. Biblia inasema, Yesu alisema hamtamwabudu tena kwa namna ile. Haleluya. Kwa namna ile. Hebu tuangalie ujenzi wa madhabahu katika Agano Jipya. Hii nimekuonyesha tu madhabahu ya Agano Jipya. Kuna tofauti kati ya ibada za Agano la Kale na ibada za Agano Jipya. Kwa sababu hiyo basi kuna tofauti pia ya ujenzi wa madhabahu za Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa nini? Hata namna yake ya namna ya ibada zilikuwa tofauti, kwa sababu ibada za Agano la Kale kwenye madhabahu zao walitumia damu za wanyama na ndege. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Agano Jipya ibada zetu zinaamini katika damu ya Yesu Kristo. Na msingi wa ibada zetu na mlango na upenyo na neema ya ibada, kibali cha ibada, ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli, tunaanza kupitia kwa Yesu. Na nini kinatusogeza karibu na Mungu? Ni damu yake iliyomwagika pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni damu ya aina yake, kwa sababu damu za wanyama zilikuwa zinakauka, zinapotea. Wanapokutana lazima wachinje tena. Lakini damu hii ya Yesu, Biblia inasema inanena mema mpaka kesho, inanena mema. Damu iliyo hai. Haleluya. Ambayo leo ukiita inakuja iko fresh kwa imani, sio kama za Agano la Kale. Kuna badilika tayari. Na ujenzi wake sasa unaanza kutofautisha madhabahu za Agano la Kale na madhabahu za Agano Jipya. Ujenzi wa madhabahu ile ya Agano la Kale na Agano Jipya ni vitu viwili tofauti, kama ambavyo misingi ya ibada zetu kati ya Agano la Kale na Agano Jipya ni tofauti. Wao walijenga msingi wa imani yao katika damu za wanyama. Sisi tunajenga imani yetu katika msingi wa damu ya Yesu Kristo, neno la Mungu, damu ya Yesu na jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua, ngoja nikufundishe kitu hiki uelewe. Hata wenzetu walipokuwa wanaomba hawakuwa wanasema kwa damu ya huyu ng'ombe, walikuwa hawana ujasiri huo. Walikuwa tu wanatoa sadaka za wale wanyama wakimwaga damu kwenye madhabahu zao kwa lengo la kupata kibali ili waseme na Mungu naye Mungu awe karibu nao. Basi, lakini hawakuwa wanathubutu kusema kwa damu ya huyu ng'ombe, kwa damu ya huyu mbuzi. Lakini leo tunaabudu tofauti, tuseme kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua hata usiposema kwa jina la Yesu Kristo, ukisema kwa damu ya Yesu Kristo umelitaja jina hapo hapo. Hey. Halo. Au sikiliza nikwambie, ukimtaja Yesu narudi kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo ukishasema kwa jina la Yesu umetaja neno tayari. Glory to God. Kwa hiyo unaona kuna tofauti kubwa. Kuna tofauti kubwa. Naomba nisikilize vizuri. Tunataka tuzitoe baraka rohoni na kuzileta wapi? Mwilini. Lazima ujue kila kitu kinachoweza kumsogeza Mungu na vitu vya Mungu karibu na wewe, na kutengeneza kibali cha kupokea vitu unavyovitaka kwa Mungu. Lazima uwe na ufahamu mkubwa. Sikiliza.
Madhabahu inayotumika katika Agano Jipya, nimesema kuna neno, kuna damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo, vitu vitatu. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Na Biblia inasema kwamba Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zililetwa kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni maagano mawili yaliyo tofauti, na ibada ziko tofauti, na ujenzi wa madhabahu ni aina tofauti. Ujenzi wa madhabahu ambazo Torati ililetwa kwa mkono wa Musa zilijengwa kwa mawe na damu za wanyama, kwa kanuni zake walijenga kwa mawe. Lakini tunapokuja kujenga madhabahu ya Agano Jipya, tunaiona damu ya Yesu Kristo, tunaliona neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu na jina la nani? Na jina la Yesu Kristo. Vitu vitatu. Wao walikuwa na mawe, walikuwa na damu za mnyama na Torati. Lakini mwanzo akina Habili na kina Kaini hawakuwa hata na Torati. Mwanzo kabisa wale walianza tu damu za wanyama au matunda basi na madhabahu zao. Mungu akaendelea kuboresha, akataka damu za wanyama, lakini ikafika mahali fulani akakataa damu za wanyama. Halo. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Yohana huyu kimfuatilia anazungumza, sema alipomuona Yesu siku moja akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama mwana kondoo wa nini? Wa Mungu. Paulo anamtaja Yesu anasema, tazama Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yani Kristo. Kwa hiyo unaona anaanza kujenga madhabahu za Agano Jipya katika imani juu ya neno la Mungu, lakini pia jina la Yesu, lakini msingi ni damu ya Yesu, yani kibali tunapitia damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania, tusome kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 13. Twende haraka kidogo. Nataka nikupe chakula kizima leo, sababu nakwenda kumalizia ujumbe huu ili uwe na muda wako wa kudai baraka, kuzitoa rohoni na kuzileta mwilini. Haleluya. Kwa maana ikiwa damu za mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, nasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka iliyo na mawa, isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa Agano Jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Nasema maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya, ili agano liwe na nguvu, liweze kurithisha watu wengine ambao wanamwamini Mungu katika hilo agano. Anasema lazima itokee mauti ya yeye aliyelifanya. Lakini ibada za agano la kale na madhabahu zake hawakuwa wanakufa wanaofanya lile agano, bali waliua wanyama kwa ajili ya kufanya agano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaanza kuona mnyama kama ng'ombe anachukua thamani ya maisha ya mwanadamu aliye hai, kitu ambacho sio kweli. Kwa nini? Unajua thamani ya maisha ya mwanadamu na roho ya mwanadamu ni zaidi ya thamani ya mnyama.
Sasa unajua, ili kumnunua mwanadamu, Mungu alilazimika atoe uhai yeye mwenyewe, afe kwa ajili ya kupata uhai wa mwanadamu. Kwa nini? Unajua mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Asema kwa maana agano la urithi lina nguvu palipo kutukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo unaanza kuona madhabahu za agano la kale hawakuwa wanakufa wale makuhani, walikuwa wanakufa ng'ombe. Lakini anapokuja Yesu Kristo kuhani mkuu, kwa mfano wa Melkizedeki, anakufa yeye badala ya kuua njiwa na mbuzi na kondoo. Kwa kwenye madhabahu ya agano jipya utaona kitu cha kwanza, damu ya Yesu Kristo. Lakini ukichungulia madhabahu ya agano la kale unaona damu ya mbuzi na kondoo, ambayo ukithaminisha na uhai wa maisha ya mwanadamu ni vitu viwili tofauti. Sasa ili ujenge madhabahu ya agano jipya iwe na nguvu, lazima kwanza uwe mshirika mzuri wa kifo cha Bwana Yesu. Maana yake nini? Lazima uwe umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Maana yake nini? Lazima uwe umeokoka. Kwa nini? Unajua, unapookoka ndipo unakuwa na haki ya kuishiriki damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, kwa sababu umetembea kwenye lile kusudi na ile sababu kubwa iliyomfanya Mungu aitoe ile damu. Kitu cha kwanza, hatua ya kwanza, lazima uwe umezaliwa mara ya pili, maana umenunuliwa kwa hiyo damu, ili uwe na haki ya kuiita hiyo damu kwenye madhabahu ambayo unaijenga, ili Mungu aweze kuitika. Uwe unajua neno kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, lakini kama hujaokoka, maana yake damu ya Yesu inakukataa na madhabahu ya agano jipya inakukataa. Uwe unakwenda kusali kila siku kanisani, lakini hujaokoka, nataka niseme madhabahu inafanyaje? Inakukataa. Kwa nini? Kwa sababu si mshirika wa lile kusudi lililomfanya Mungu amtoe Yesu Kristo afe kwa ajili ya mwanadamu. Utoe mamilioni na manini na manini yote. Biblia inasema hivi, Paulo anasema hivi, nikitoa mwili wangu niungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa upendo wa kwanza lazima upendo wa Mungu aliyekufa msalabani, upendo wa agape, lazima uwe mshirika wa wokovu. Lakini ukija kwenye madhabahu kama hizi na hujaokoka, sikiliza, wewe huhesabiwi kwenye wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Madhabahu ya agano jipya inakutupa nje. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu za agano la kale watu walisafishwa mwili kwa damu za wanyama. Lakini sikia nikwambie, madhabahu ya agano jipya inasafisha roho ya mwanadamu na kusamehe dhambi kwa damu ya Yesu Kristo. Ni madhabahu mbili tofauti. Sikiliza nikwambie, sasa ukitaka kufungua mbingu zitoe baraka kutoka rohoni zikuletee mwilini, lazima kwanza uanze kutengeneza uhusiano na madhabahu ya agano jipya, na uhusiano wako lazima uanzie kwenye wokovu, kwenye kununuliwa. Na unajua, ngoja nikwambie sasa, unapokuwa umeokoka alafu unacheza cheza, unacheza cheza, ndivyo ambavyo baraka zinasitishwa. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Kaini alipokwenda mbele za Mungu, ile Mwanzo sura ya 4, Biblia inasema Abeli naye alienda mbele za Mungu. Lakini Kaini hakuwa safi kule ndani. Nafsi yake haikuwa ina sura ya ibada. Haina maana matikiti yanakataliwa na miwa na ndizi kama zile zinakataliwa madhabahuni. Hapana. Kinachokataliwa, yule anayeleta ile sadaka madhabahuni ana kibali cha damu ya Yesu Kristo. Ameokolewa, amenunuliwa, ni mwana wa Mungu, ana haki ya kukanyaga madhabahu apeleke kitu madhabahuni. Kama hujampokea Yesu, hata kama unanisikiliza kwenye YouTube, Unanisikiliza popote pale kwa njia yoyote ile, kama hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hilo ni jambo la kwanza linakukataza kujenga madhabahu ya Agano Jipya. Waebrania sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 10, hebu tusome. Anasema hivi: kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Anasema sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Yaani wale wanyama, wale ng'ombe na mbuzi, Mungu hakupendezwa nao. Anasema hivi, ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa. Maana unabii ulishatolewa kwamba atakuja Masihi. Hata yule mama pale, ingawa alikuwa hajampokea Yesu, alikuwa naamini Masihi anakuja. Anasema niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyo amuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Aondoa agano la kwanza ili sasa watu wasiendelee kuweka msingi ya imani yao kwa damu za mbuzi na ng'ombe ambazo haziwezi kutakasa rohoni, zinabaki kuchafua nguo wakinyunyiza na yale majani ya isopo, watu wanatoka wameroa damu, asema nimetoka ibadani. Anasema Mungu amezikataa. Anasema ndipo sasa anaondoa lile la kwanza, maana yake na mbuzi wao na kondoo wao wanaondolewa, ili sasa ibaki damu ya nani? Damu ya Yesu Kristo. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, katika Agano Jipya Wakristo wanaoabudu katika roho na kweli wana aina mbili za madhabahu. Sikilize vizuri hapa. Wana aina mbili za madhabahu. Wana aina mbili za madhabahu. Aina ya kwanza ni madhabahu ya ndani, ya ndani, ya ndani. Aina ya pili ni madhabahu inayojengwa kwa mikono, kama hii hapa tuliyojenga. Naomba niende haraka nikupe chakula hiki kizima kikamilike, kitakusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ya kwanza ya wacha Mungu wa Agano Jipya, madhabahu ya kwanza ni madhabahu iliyoko ndani yao. Madhabahu aina ya pili ndiyo madhabahu inayojengwa kwa mikono ya wao waaminio. Haleluya. Sasa unajua madhabahu inayojengwa kwa mikono haianzi kuwa na umuhimu na maana nzuri inayokubalika mbele za Mungu kama madhabahu ya ndani haiko sawa. Sikiliza. Ukija hapa unakuja kwenye madhabahu iliyojengwa kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umetengeneza kakona fulani nyumbani kwako, ndio unasema hapa ndo madhabahu yangu, basi hiyo ni madhabahu ya mikono. Lakini sasa sikiliza, hiyo madhabahu iliyojengwa kwa mikono yako au mikono yetu haiwezi kuwa na maana yoyote ikiwa madhabahu iliyoko ndani yetu ni mbovu. Wewe hujawahi kusoma ujiulize. Bwana Yesu anasema hivi, kama umechukua sadaka yako unakwenda ibadani, unataka kwenda kutoa hiyo sadaka, halafu ukasikia moyoni una tatizo na rafiki yako, asema uiache hiyo madhabahu kwanza, ukatengeneze na rafiki yako. Kisha tengeneza vizuri, ndipo sasa utoke na hiyo madhabahu unaenda nayo, utoke na hiyo sadaka unaenda nayo madhabahuni ukaitoe.
Ya nini sasa? Sikiliza nikufundishe kanisa. Na ndio maana baraka zetu zinakuwa shida sana sana sana, zinakuwa ngumu sana, na watu wanamlaumu Mungu, wananungunika mbele za Mungu. Mungu uko wapi? Mungu yuko pale pale. Swali, madhabahu iliyoko ndani yako ikoje? Madhabahu yako ya ndani Mungu akiangalia ina sura gani? Sikiliza, madhabahu huwa inasema. Madhabahu iliyoko ndani yako inachosema lazima kifanane na kinachosemwa na madhabahu iliyojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Sikiliza, lugha zikitofautiana, madhabahu ya ndani haitoi lugha ambayo inatakiwa ikapokelewe na madhabahu iliyojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Nataka niseme hivi, mikono iliyojengwa kwa mwanadamu inakataa unachoenda nacho na inazuia unachokisema mbele za Mungu. Hakikisha madhabahu yako ya ndani iwe imara, iwe hai, iwe ina kibali kwa Mungu. Kaini hakukataliwa matikiti na matango. Kaini kilichokataliwa ni ile madhabahu ya ndani. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Kwa nini nimesema nianze na ile ya ndani? Kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Ile mistari miwili inazungumza kitu cha ajabu sana hapa. Anasema hivi, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Ukisikia hekalu, maana ndani ya hekalu kuna nini? Kuna madhabahu. Kitu hiki mimi ndo nakilinda kwenye maisha yangu kuliko kitu kingine chochote. Mimi hapa, kama kitu ambacho niko makini nacho usiku na mchana, kwa sababu ninajua nina maadui wengi, kitu cha kwanza ambacho niko makini nacho ni madhabahu yangu ya ndani. Unakwenda kujenga madhabahu ya mikono inayojengwa na mikono yako, anza kwanza kutengeneza, kusafisha madhabahu ya ndani. Ukisikia hekalu, hakuna hekalu ambalo halina madhabahu. Maana madhabahu ya kwanza ni ile iliyoko ndani ya moyo wa mtu. Hiyo ndio inakwenda kuungana na madhabahu inayojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Sikiliza nikwambie, madhabahu iliyoko ndani ya mwanadamu ni madhabahu ambayo atakuwa nayo kitandani, atakuwa nayo kwenye biashara, atakuwa nayo kazini. Ile madhabahu ya kujengwa kwa mikono ya mwanadamu lazima uifuate, lakini madhabahu ya ndani inaishi na wewe. Ikoje? Sura ya madhabahu ya ndani ndio itakayoharibu uhusiano wa madhabahu ya kujengwa kwa mikono ya mwanadamu. Oh, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mbona nimeomba sana? Umeomba sana? Umeomba sana nini? Madhabahu yako ya ndani ikiwa vizuri, haihitaji kuomba sana. Maana Biblia inasema hivi, kabla hamjaomba mimi nimefanya nini? Nimejibu. Amejibu nini? Amejibu sauti ya madhabahu ya ndani. Amejibu maombi yanayotoka kwenye madhabahu ya ndani. Yenyewe ina mawasiliano automatically na Mungu. Haihitaji kinywa chako kinyanyuke. Mungu anaona. Potelea mbali, ngoja tu mimi niumize kichwa changu. Haleluya. Yuko mtu atapona hapa. Na yuko mtu ataelewa namna ya kujenga madhabahu. Haleluya. Yuko mtu ataelewa. Umechelewa sana. Wewe uling'ang'ana na madhabahu, unaleta sadaka hapa. Umefanya vizuri. Lakini sikia nikwambie, kabla hujaleta sadaka mahali hapa, sadaka yako unayoleta kwenye madhabahu iliyojengwa kwa mikono ya mwanadamu, tambua jambo moja kwamba inatoka kwenye madhabahu ya wapi? Ya ndani. Ikija hapa kama madhabahu ya ndani imenajisika, ile sadaka yako inakuja madhabahuni ikiwa imenajisika tayari, hautapata majibu. Na kufundisha namna ya kujenga madhabahu katika Agano Jipya ili kuzitoa baraka rohoni na kuzileta wapi? Mwilini. Kanisa limesumbuka sana hapo. Kuna watu wako tayari kuokoka, lakini hawako tayari kubadilika nia zao, kubadilika hali zao za ndani. Unapoteza muda wako.
We ng'ang'ana uwe yeye yule jana na leo na hata milele. Na yeye Mungu ndo alianza kuwa yeye yule jana na leo na hata milele tangu zamani kabla hujazaliwa. Sasa yeye yule ukutane sasa. Anasema mimi ni yeye yule jana na leo. Lazima madhabahu yako iwe safi. Wewe unasema mimi ni yeye yule jana na leo na hata milele, sibadiliki. Utashangaa. Sijui kama nimeeleweka. Wangapi wamenielewa? Hebu punga mkono namna hii. Haleluya. Sikiliza, hapo ndipo penye tatizo. Madhabahu ya kwanza ndiyo inayotukosesha baraka za Mungu kutoka kwenye madhabahu iliyojengwa kwenye mikono ya wanadamu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Ndilo nani? Yaani, anasema hivi, mtu akiliharibu hekalu, Mungu naye anafanya nini? Atamharibu. Sasa sikiliza. Basi awe mtu mwingine amekuharibu. Sasa bahati mbaya wewe mwenyewe umefanya nini? Umejiharibu. Maana yake Mungu anakuharibu wewe mwenyewe uliyejiharibu. Umenielewa ninachozungumza? Mtu akiliharibu hekalu, anasema Mungu atafanya nini? Atamharibu. Halafu anasema na hilo hekalu ni nani? Ni nyinyi. Sasa swali, ukiliharibu wewe, Mungu naye anafanyaje? Anakuharibu. Sasa nani atakuwa amekuharibu? Ni wewe mwenyewe. So, kabla hujajiharibu Mungu hawezi kukuharibu. Ila ukijiharibu Mungu anafanya nini? Anakuharibu. Haya, nani kakuharibu sasa? Kwa hiyo wanaozuia baraka ni akina nani? Sisi wenyewe. Wakorinto sura ya 6. Hebu twende, ngoja nikimbie hapa. Sura ya 6 mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Twende haraka kidogo. Asema ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Mstari unaofuata anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Alafu anasema maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Hekalu ni mwili wetu, na ndani ya mwili wetu kuna madhabahu. Na hii madhabahu ni kutafsirie, ni kutufunie, ni moyo. Ni moyo, fikra, maamuzi, matendo, mawazo, lifestyle. Yoyote ile ambayo inatengeneza unajisi huwa hainajisi nje, ina najisi ndani. Hekalu. Sema miili yenu ni nyumba ya Mungu. Alikuwa anawaonya juu ya zinaa. Sema mtu anafanya dhambi yoyote anafanya nje, lakini anayefanya zinaa anasema kwamba anafanya uharibifu juu ya hekalu. Sema tukuzeni Mungu kupitia miili yenu, kwa sababu miili yenu ni hekalu. Ndani ya mwili kuna moyo. Madhabahu ya ndani, labda niseme, iko kwenye moyo au ni moyo. Na hii ndiyo madhabahu ya kwanza ambayo ina uwezo wa kusababisha madhabahu zingine kufanya kazi vizuri au kufanya vibaya. Madhabahu ya hekalu linaloitwa mwili, patakatifu pa patakatifu pake ni moyoni. Sasa unajua kama kuna vitu vinaingia na kutoka moyoni visivyoshabihiana na ibada za Agano Jipya, kitu kinachotokea hekalu linakuwa limenajisika, patakatifu pa patakatifu panakuwa pamenajisika. Sasa unajua jambo hilo litafanya madhabahu utakayoijenga kwa mikono na yenyewe itakuwa nini? Najisi. Wewe umetoa sadaka au umefanya nini? Ni najisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbukumbu ya Torati sura ya 6. Hebu ngoja twende tukimbie kidogo. Mstari wa 4 mpaka wa 6. Anazungumza mpende Bwana Mungu wako. Lakini anasema kwa moyo.
Kwa moyo. Kama unaandika, andika. Mstari wa 4 mpaka wa 6. Sema, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, yani wote. Manake pale anataka kukae Mungu pale kwenye moyo. Sasa sikiliza, vitu vyote ambavyo havikubaliki na ufalme wa Mungu vikiingia hapa kwenye moyo, kinachotokea Mungu anakimbia, anatoka. Na anapokuwa ametoka, mawasiliano kati ya wewe unayefanya ibada kwenye madhabahu ya Agano Jipya yanakuwa magumu sana kati ya wewe na Mungu, kwa sababu kunakuwa na ukuta, kunakuwa na mpaka usioruhusu mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Kwa nini? Mawasiliano yako yanavutwa, mawasiliano yako na Mungu huvutwa na moyo wako ambao ndio patakatifu pa patakatifu. Hapo pakiharibika, maana yake Mungu anakosa mahali pa kukanyaga. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Zaburi sura ya 15 mstari mitatu ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Zaburi sura ya 15 mstari ile mitatu ya kwanza. Anasema, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Sikiliza, anasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, ndiye atakaye simama mbele za Mungu. Ni mtu anasema asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Hebu jihesabu wewe hapo, uko wapi hapo? Hapo nataka kujenga madhabahu ya Agano Jipya. Uko wapi hapo? Twende sura ile ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 6. Nataka twende haraka nikuonyeshe kitu hapa. Mimi nataka kukufundisha namna ya kujenga madhabahu katika Agano Jipya. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Hapa tungepasua vifua, tungekuta mioyo mingine ya kijani, mingine mieusi, mingine ikoje humu ndani humu. Anasema sasa moyo ulivyo utakuzuia kusimama patakatifu pa patakatifu, kwa sababu kwenye moyo ndio madhabahu yako ya kwanza inayoruhusu, inayosababisha kibali cha wewe kusimama mbele za Mungu. Madhabahu ya kwanza ya ndani, ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Anasema atapokea baraka. Yaani baraka zitatoka rohoni zitakuja mwilini. Baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Mstari wa mwisho anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Yaani wale wenye moyo safi. Wale wenye moyo. Anasema hicho ndicho kizazi Mungu anakitafuta. Hebu niseme hivi. Zungumze kidogo madhabahu ya pili. Madhabahu ya pili ambayo inajengwa kwa mikono kama hii hapa tulikuwa tunaizungumza hapa. Na inawezekana kuna nyingine umeijenga wewe unaijua. Sikiliza vizuri. Iko hivi. Hii madhabahu inayojengwa kwa mikono ina kanuni kwamba hairuhusu mtu aende kusimama hapo madhabahuni akiwa mikono mitupu. Ingawa inajengwa na kujengwa na kila kitu kizuri, lakini hairuhusu mtu Aende kusimama hapo akiwa mikono mitupu. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu hii iliyojengwa kwa mikono ya mwanadamu ni chombo cha kufanya agano na Mungu. Hairuhusu, tunaijenga, ikishajengwa haikuruhusu uende mikono mitupu, haikuruhusu. Kibali cha kwanza ni unakwenda na nini kwenye hiyo madhabahu iliyojengwa kwa mikono. Hairuhusu kusimama kwenye madhabahu iliyojengwa kwa mikono ukiwa mikono mitupu. Kwa nini? Unajua madhabahu hii ndio madhabahu ya kutolea sadaka. Kutolea sadaka ya nini? Ni madhabahu iliyowekwa kama chombo maalum, na ni chombo maalum cha kufanyia agano kati ya Mungu na mcha Mungu. Na hii madhabahu ina kuhani. Madhabahu ile ya nyumbani kuhani ni wewe. Lakini ukija kwenye madhabahu ile iliyojengwa kwa mikono ya mwanadamu tayari ina kuhani. Kuhani kazi yake nini kwenye madhabahu ya kujengwa kwa mikono? Kuhani ni mlinzi wa madhabahu. Na tunaposema kuhani ni mlinzi wa madhabahu, pale pale tunasema kuhani ni mlinzi wa watu wanaoabudu kwenye madhabahu husika. Ngoja nikufundishe kitu hujaelewa, hata kama hutaka uelewe. Lakini mimi ni mlinzi wa madhabahu hii, lakini ni mlinzi pia wa maisha yako wewe. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Unaweza kuomba kwa jina la Yesu juu ya shida fulani usipate majibu. Na mimi nikiomba unapata majibu. Sijui kama unaelewa hiki kitu. Unaweza kusumbuka na kitu kikakusumbua, kikakukosesha raha, ukaona kufa kufa, na ukaomba kwa Yesu huyu huyu huyo huyo Yesu huyu huyu, usipate majibu. Ukija kwangu utapata majibu dakika moja tu. Sikiliza, si kwamba mimi nina Yesu mwingine. Mimi nimekabidhiwa mdhamini, mimi nimepewa dhamana ya kulinda madhabahu, lakini kulinda pia wanaokuja kwenye hii madhabahu ambao wamejiunganisha na madhabahu hii. Lakini pia si kwa sababu ya waliojiunganisha hapa, hata wale wapagazi anakuja sio wa madhabahu, lakini akilia akija kwenye madhabahu hii nikiliitia jina la Bwana, sikia, anapata majibu. Hii hairuhusu kwenda mikono mitupu. Kwa nini? So hii ni kwa ajili ya kufanyia maagano kati ya Mungu na wacha Mungu. Unapotaka kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine, Mungu anataka ufanye agano. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, lazima ujue Mungu haangalii anachokupa. Mungu anaangalia agano kati ya wewe na yeye. Na hilo agano haliwezi kawa la mikono mitupu, kwa sababu hata yeye wakati anafanya agano na sisi alimtoa mwanae Yesu Kristo, hakufanya agano na sisi mikono mitupu. Oho. Mungu alifanya agano mikono mitupu? Tena sikiliza. Yesu ilifika mahali fulani anataka kugairi. Sema Eloi Eloi lama sabakitani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu alifanyaje? Alijibu? Alinyamaza. Akatuma malaika mkamtie nguvu. Unajua kwa nini? Tumemtoa kwa ajili ya kumpata mwanadamu. Tumemtoa kuwa sadaka. Hatuwezi kugairi sadaka. Maanake tukigairi sadaka, lile wazo na ule mpango wetu hauwezi kufanikiwa, kwa sababu kumkomboa mwanadamu na kumleta kwetu lazima itumike gharama. Tunatengeneza madhabahu ya kumleta kwetu. Lazima tutoe damu yenye thamani, damu ya wakwetu anayetoka mbinguni. Ndio maana Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15 anasema alipewa mwili ili ipatikane damu ambayo kwa hiyo atawakomboa wale ambao walikuwa watumwa kwa hofu ya mauti. Anasema ili amharibu aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Damu ilitakiwa, haikuwa mikono mitupu. Watu tukisema toeni sadaka wanaona kama tunawaibia.
Nafikiri tunazitaka, wala tuzitaki. Ngoja nikwambie kitu. Usipojiunganisha na madhabahu kwa sadaka, kanuni inasema hutakwenda mikono mitupu. Huruhusiwi kwenda mikono mitupu. Utazuia sadaka, unatafsirika kwamba unazuia majibu. Sijui nimeeleweka. Ukizuia sadaka, hauishi kuzuia sadaka. Unazuia nini? Majibu. Kwa nini? Madhabahu za Agano la Kale zilijengwa kwa kanuni na Agano Jipya zinajengwa kwa kanuni. Ukikiuka kanuni manake unazuia nini? Majibu. Sikiliza. Na hizi madhabahu za kujengwa sasa kwa mikono zina makuhani. Makuhani ambao wao kazi yao ni kuinua sadaka mbele za Bwana. Ndio maana mkija hapa ninapokea mimi. Sasa unajua unaweza wewe usielewe. Kwa nini nikija na sadaka yako hapa? Hujanipa kwenye mikono yangu, lakini nasema nimeipokea. Nimeipokea kwa namna ya rohoni, kwenye ulimwengu wa rohoni. Uwe umeweka benki, uwe umenitumia kama vocha, mimi nahesabu ile nimepokea, ni sadaka. Ni agano kati ya wewe na Mungu. Nitakwenda mbele za Mungu kumkumbusha agano, sio kukuombea, kumkumbusha agano kati ya wewe na yeye. Amina zimepungua, potelea mbali. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 29. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Kutoka 29, 43 mpaka 46 anasema, nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Anasema nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu pia, Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Anasema na mimi kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao. Anasema nao watanijua mimi ndimi Bwana Mungu wao niliyewaleta watoke katika nchi ya Misri nipate kukaa kati yao. Ni mimi Bwana Mungu wao. Ni mimi Bwana Mungu wao. Anasema watakuwepo kina Haruni. Maana yake nini? Watakuwepo Walawi. Walawi sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, twende haraka hapa. Anasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, mtu awaye yote akifanya dhambi na kuasi juu ya Bwana, akamdanganya mwenziwe katika jambo la namna au la mapatano au la kunyang'anya au la kumuonea mwenziwe. Tuluke mstari wa 6 mpaka wa 7, tuluke. Anasema kisha ataleta sadaka yake ya hatia kwa Bwana, ni kondoo mume wa katika kundi lake mkamilifu, sawasawa na hesabu utakayomwandikia kuwa sadaka ya hatia, na kumpa kuhani. Na huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana, naye atasamehewa. Kuhani. Kuhani asema amefanya kosa huyu, atachukua sadaka atapeleka kwa kuhani. Alafu kuhani ndiye anayekwenda kufanya nini? Upatanisho. Kuna watu wanajidanganya, mimi najitakasa. Unaweza kujitakasa na isikuache hiyo dhambi, isikuache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhani anasema naye atasamehewa katika jambo lolote alifanyalo, hata akapata kuwa mwenye hatia kwalo. Ni kuhani. Kuhani. Unajua kwa nini kuhani? Hesabu sura ya 18, hebu tuende mbele kidogo. Mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hesabu 18. Mstari wa kwanza mpaka wa 7. Bwana akamwambia Haruni, wewe na wanao na nyumba ya baba zako pamoja nawe mtachukua uovu wa patakatifu. Wewe na wanao pamoja nawe mtauchukua ukuhani wenu. Anasema na ndugu zako nao kabila ya Lawi, kabila ya baba yako, uwalete karibu pamoja nawe ili waungwe nawe na kukuhudumia, bali wewe na wanao pamoja nawe mtakuwa mbele ya hema ya ushahidi.
Anasema nao watashika ulinzi kwa amri yako na ulinzi wa hema yote, lakini wasikaribie vyombo vya patakatifu wala madhabahu, wasife wao pamoja nanyi. Nao wataungwa nawe na kuushika ulinzi wa hema ya kukutania kwa ajili ya utumishi wote wa hema, na mgeni asiwakaribie ninyi. Nanyi mtashika ulinzi wa patakatifu na ulinzi wa madhabahu, isiwe ghadhabu juu ya wana wa Israeli tena. Anasema nami tazama, nimewatwaa ndugu zenu Walawi miongoni mwa wana wa Israeli kwenu ninyi, watu hao ni kipawa alichopewa Bwana, waufanye utumishi wa hema ya kukutania. Nawe na wanao pamoja nawe mtautunza ukuhani wenu kwa ajili ya kila kitu cha madhabahu na kwa ajili ya vile vilivyomo ndani ya pazia, nanyi mtatumika, na wapeni ukuhani kuwa utumishi wa kipawa, yani wa neema, na mgeni akaribiaye atauawa. Sasa unaona, ina maana kibali cha kuhani madhabahuni ni tofauti na kibali cha mcha Mungu. Haleluya, ni tofauti. Haleluya, ni tofauti. Unajua kwa nini hairuhusiwi? Kuna watu unajua wanapeleka sadaka mara huku mara kule mara kule mara huku. Hairuhusiwi kibibilia kutoa sadaka zako popote tu pale, kwa sababu huwezi kuwa na makuhani wengi. Lo, hakuna kanuni ya makuhani wengi. Hata kama wakati wa Agano la Kale ilikuwa kila mwaka kuna zamu ya kuhani, sio zamu za makuhani. Wakristo wa leo, unajua kwa nini tunafungwa kwenye viroba vya kipepo? Sababu kila mahali anaweza kuweka tu sadaka popote pale. Nimesikia, unajua nimesikia, chukua sadaka hii. Hapana, kibibilia haiko hivyo. Labda kibinadamu cha kizazi hiki, kibibilia haiko hivyo. Na unajua ni rahisi sana kutoa fedha zako, sadaka zako kwenye vihuduma huduma. Kila unisikia kahuduma basi unapeleka hela yako. Sio kila huduma ina ukuhani ndani yake. Kuna huduma biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Walawi sura 22 mstari wa 14. Walawi 22:14. Walawi 22:14. Tena kama mtu yeyote akila katika kitu kilicho kitakatifu pasipo kukijua, ndipo ataongeza sehemu ya 5 juu ya kitu hicho na kumpa kuhani kitu hicho kitakatifu. Sio makuhani. Yaani anasema umekula sadaka ya Mungu, hujaifikisha kwenye madhabahu, ukaila kwa bahati mbaya, sio umekusudia, kwa bahati mbaya tu. Ukasema hii fedha ni ndogo, mahitaji ni mengi, ukaila. Mimi mahitaji yangu ni makubwa, hii hela yenyewe niliyopata wala haitoshi kwenye mahesabu, hata ukila haitamaliza mahitaji, lakini tu basi imetokea ukaila. Anasema ukirudisha unarudisha asilimia sehemu ngapi? Unaongeza 5%. Lakini unapoongeza unaipeleka kwa nani? Kwa kuhani. Kwa nini unapeleka kwa kuhani? Kuhani ataliinua jina lako pamoja na sadaka yako kwa Mungu. Si kila kuhani unayekutana naye kwenye daladala utampa hela akienda kule nyumbani akakuinue mbele za Bwana. Hiyo haipo. Hata wale mimi ninaokutana nao barabarani wakanibariki ni mara chache kukumbuka, lakini sio hapa. Nikija hapa hata kama sikutaji jina, nikasema roho zote zinazojihudhurisha kwako we madhabahu, sikia maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri hapa. Kwa hiyo ili ukijiunganisha na madhabahu iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu, ujue pia umejiunganisha na kuhani aliyoko mahali hapo. Kwa hiyo unaona, ukienda Kinondoni, ukaenda kuabudu, Alafu kajiunganisha na sadaka yako pale Kinondoni, kwenye dhehebu lolote lile au kwenye imani yoyote ile, ujue umeshajiunganisha na roho ya yule kuhani pale. Kwa nini? Kwa sababu agano la sadaka yako limepitia kwenye mikono yake. Kuhani alivyo na watu wake ndivyo walivyo. Nimewafundisha mambo mengi. Nimewafundisha habari ya milima ile Ebali, si nimewafundisha jamani? Haleluya. Ngoja twende. Hebu tumalizie kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 mstari wa kuanzia 13. Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 mstari kuanzia 13 mpaka 17. Biblia inasema hivi: jihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Ya kwako inasemaje? Toa mahali popote tu. Anasemaje? Hebu someni kwa nguvu. Ujihadhari, maana yake uwe makini, si ndio maana yake? Ujihadhari, be careful, uwe makini, ujihadhari. So, unajua tumeanzisha huduma huku bwana, hebu tusaidie bwana, unajua hapa kuna ujenzi sijui nini, sijui kuna nini nini, leta bwana hiyo hela. Wewe unasema ndio utumishi. Sikia, sikia, unaweza kulia na hakuna kukufuta machozi. Ngoja nikwambie kitu hiki, ngoja nikufundishe kitu hiki. Ukitoa madhabahu kwenye nguvu za giza, kwa mfano, mtu anaweza kuja kununua, nazungumza juu ya ulimwengu wa roho. Mtu anakuja kununua kitu chako au maandazi au nini. Anachofanya hivi, akipeleka kwenye madhabahu yake akisema kuanzia leo haya maandazi yawe ndio ya mwisho, asiuze maandazi tena, akaweka kwenye madhabahu yake. Hautakaa uuze maandazi. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa nini? Wa mwili. Amekwenda kwenye madhabahu yake akasema hauzi. Kwa nini? Unajua inategemea nguvu ya madhabahu yako ina uwezo gani wa kutangua, kupambana na ile madhabahu ambayo vitu vyako vimeunganishwa pale. Ndio maana sasa ukipeleka vitu vyako kwenye madhabahu ambayo haina Mungu, ina nguvu zingine. Ndio nasema msifanye miungu mingine yoyote isipokuwa ni mimi. Alikuwa amemaanisha kwenye ile Kutoka sura ya 20 tuliyoanza, alikuwa amemaanisha ile madhabahu ikishikilia kitu chako hautoki. Kuna watu hapa tumeomba nao mikono, walitoa sadaka mikono yao kupoteza pesa, kupoteza, lakini walitoa tu sadaka. Kwa nini? Kwa sababu kila sadaka utakayoitoa kwenye madhabahu inakuunganisha na roho ya yule kuhani, mlinzi wa ile madhabahu. Sasa mmenuna au mna maana gani? Jihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamruyo. Nasema pamoja na haya waweza kuchinja nyama na kula ndani ya malango yako yote, kwa kufuata yote yatamaniwayo na roho yako, kwa mfano wa baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Aliye tohara na asiye tohara anaruhusa kula katika nyama hiyo, kama ya paa na ya kurungu, kama unavyowinda tukitaka kula nyumbani, lakini isiwe sadaka. Asema wale tu, ikitajwa tu sadaka, angalia madhabahu. Unaweza kuchinja kukala nyumbani na kila kitu, anasema kama swala tu, na hamna shida, hata asiye tohara aliye tohara anaweza kula, ameokoka hajaokoka anaweza kula. Lakini sasa unaposema neno sadaka, ulimwengu wa roho una react, unasimamisha masikio. Hiyo sadaka inapokelewa na Mungu gani? Na okay, Kuhani anayepokea pitia mikono yake ni wa Mungu wa madhabahu ipi? Hapo ndipo mlango wa baraka utapatikana au ngome inajengwa. Sikiliza. Lakini msile damu, imwageni juu ya nchi kama maji. Naona, usile ndani ya malago yako zaka ya nafaka zako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, wala ya kondoo, wala nadhiri zako uwekazo zozote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka yako ya kuinuliwa ya mkono wako. Anasema usile ndani ya malago yako, peleka kwa kuhani. Ila chakula cha kawaida kula, ukichinja ng'ombe kufanya, lakini ukitaja tu sadaka. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Nyinyi hamjui mambo haya sana, lakini nitawafundisha kwa sababu Mungu anataka niwafundishe. Kutoka Agano la Kale, Mlawi au kuhani ana uhusiano na baraka za watu wake. Tunatofautiana. Kuna makuhani ambao wao lengo lao ni kutaka hivyo vitu vya watu, si katika msingi wa ulinzi kama walinzi. Na kuna makuhani ambao kweli wameitwa na Mungu, umempa hujampa, hawezi kubadilisha kusudi la wito wake. Sasa sikiliza, wale ambao hawajawekwa kwenye nafasi ya kikuhani na Mungu watataka kitu kwa mtu, na akiwa anapeleka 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 anapeleka, siku akiacha kupeleka, kitakachotoka kwenye kinywa chake atalaani badala ya kubariki. Ili uwe salama, pelekaga kila siku, usiache. Siku kiacha anakulaani. Hamjaona, mtakuja kuona kwa sababu nimewafundisha. Mtakuja kuona kitu hii nawaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kuhani ana nafasi. Lakini hivyo mtakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, wewe na mwanao mume na mke na mtumwa wako mume na mke na Mlawi aliye ndani ya malago yako. Nawe furahi mbele za Bwana Mungu wako katika yote utakayotia mkono wako. Anasema jilinde nafsi yako, usimwache Mlawi. Manake usimwache kuhani. Watu wanashindwa kuelewa Mlawi ni nani. Wanashindwa kutofautisha Musa, Haruni na Walawi. Ukisoma Kutoka sura ya 2 utaelewa. Haruni, Musa na Miriam walizaliwa kwenye nyumba ya Walawi. Haleluya. Watu wanashindwa, wanasema Mlawi ni mwimbaji, si Mlawi mfanyeni. Walawi na makuhani wote wametoka kwenye viuno vya nani? Vya Lawi, katika wana wa Yakobo. Haleluya. Kwa hiyo kuhani, Walawi ndio hao hao. Walawi ndio wanachukua ukuhani. Kwa hiyo kuhani na Mlawi ni kuhani hiyo hiyo, kwa sababu ni mlango uliochaguliwa na Mungu kwamba watokee wahudumu watakaohudumu madhabahu za Mungu, Walawi. Anasema usijihadhari nafsi yako, usimwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi yako. Sasa ngoja niwaambie kitu. Unaona maiki inayohubiria leo sio maiki ile ambayo kuna watu wanajua kujiunganisha na madhabahu. Jumapili hapa, ngoja niwashuhudie kitu alafu namalizia tunaomba. Jumapili hapa nilipata shida ya maiki, si mnakumbuka eh? Nikatumia ile maiki yenye kichwa chekundu. Sasa baadhi ya watu wanafanya kazi kule nchi za Kiarabu huko, falme za Kiarabu. Wao wanatufuatia, wanakaa baharini, wanachimba mafuta. Wanasema wanakaa kule miezi 7 ndipo anapata likizo. Anakwenda kukaa mwezi mmoja afu anarudi tena miezi 7. Kumbe juzi wakati tunahangaika na kufundisha juu ya madhabahu, watu wanavyojua.
Sasa wakati tumemaliza mahubiri, kumbe wanafuatilia, wanasema sisi tunafuatilia mahubiri ya Kiluvya. Wako nchi mbalimbali, wa Nigeria na wanafanya kazi kule nchi mbalimbali. Wao tukimaliza Jumatatu, wao wakiwa kule kwenye maji, kumbe mafuta yanachimbwa baharini. Mimi nilikuwa najua nchi kavu. Mimi sio mchimbaji wa mafuta. Wakaona, wakanipigia ile Jumatatu, mchungaji, mbona leo Jumanne, mbona umehubiria maiki nyekundu, umeshikilia, tunaona huna uhuru. Hiki chakula leo tunaona hakiko kwenye uhuru. Una shida gani? Na hiyo madhabahu ina matatizo gani? Nikasema maiki yangu ilipata shida tu. Nikasema hapana, sisi tumejiunganisha na hiyo madhabahu, tunaona huku kazi zetu zinavyokwenda na mbaraka unavyokwenda. Jumapili hutahubiria hiyo maiki, tunakutumia maiki Jumapili. Ndio hii hapa. Imetoka kwenye nchi za falme za Kiarabu. Jana ikaja hapo maiki. Sasa hapa tuna enjoy, lakini tuko kwenye madhabahu, watu wamejiunganisha na nini? Na hii madhabahu. Na sijawaomba na sitakaa nikuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajua kwa nini nakufundisha madhabahu ili iwe hai inategemea na kuhani anayesimama kwenye madhabahu. Ili madhabahu ilete baraka kutoka rohoni na kuleta mwilini inategemea na kuhani ambaye ni mlinzi wa mahali pale. Sasa anasema hivi, usitoe sadaka mahali popote unapopaona. Sio mahali popote utakapokuta msalaba umetundikwa, basi ni mahali pa kutoa nini? Sadaka yako. Kwa sababu sadaka yako ni agano kati ya wewe na Mungu, lakini msimamizi wa lile agano ni yule kuhani. Watu wamenuna, wamenitolea macho, potelea mbali. Umezitoa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto ya kwanza sura ya 9. Asante Yesu. Korinto ya kwanza sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12. Sikiliza anachokisema. Korinto ya kwanza 9 mstari wa 11 12. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Sasa makuhani wenye busara hawawezi kuomba kitu na kulaumu kwamba hawajapokea kitu kutoka kwako, kwa sababu wanajua wakifanya hivyo hutasikiliza tena mahubiri, wananyamaza. Lakini wale wa madhabahu nyingine watakwambia, sema wewe hapo inaonekana ni milioni 3 wewe. Ingawa nimekuona unapeleka 10,000 madhabahuni, rudisha ile 10,000 yako, wewe ni wa milioni 3. Nasema okay, sasa tumesikiliza shida yako, tunaomba hapo utume kama 70,000 tukuombee. Hello? Hujawahi kukutana na hiyo kitu? Wangapi wamepigwa? Hebu nyosha mkono. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Namaliza, tumshukuru Mungu. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Sasa kanisa la Agano Jipya wanamshirikisha mkufunzi kwa mabaya yote, lakini mema nauma ubavu umeshika, lakini kwenye sambusa na maandazi we. Ninazungumza haya kwa sababu nataka nikufundishe kwa nini watu wanakwenda madhabahuni hawapati majibu. Ni kanuni. Ni kanuni. Bwana Yesu, ngoja nikwambie kitu. Mimi nimewekwa hapa na kokote utakako kwenda kwenye ibada zote katika roho na kweli, mimi nimewekwa hapa. Ni mshirika wa tabu yako, mshirika wa maumivu yako, ni mshirika wa dhiki yako. Ukiwa na dhiki usifikiri unaumia mwenyewe. Na mimi nikikuangalia naumia sana, napata shida sana. Ukifurahi ukafanikiwa, Kwa mimi nafurahi sana, nashangilia moyoni. Sikiliza, kuhani wa madhabahu nyingine akikutembelea akakuta una kochi lililochakachaka, ataondoka pale, atamshukuru Mungu, ataomba. Siku kikuta una kochi jipya linang'aa, atasema mmelaaniwa. Makuhani wanakaa kwenye makochi yaliyochakaa, nyinyi mnakalia mapya tu. Hata furahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuhani aliyeitwa na Mungu wa kweli, ukinunua gari ataingia kwenye gari lako, atafurahia, ataomba, atamshukuru Mungu, atakimbia nalo, anasikia raha. Kwa nini? Ni mshirika wa mateso yako, ni mshirika wa furaha yako. Lakini ni nani? Ni nani huyo? Na nini kinakuunganisha na huyo mtu? Ni sadaka yako. Ni sadaka yako. Ndio maana hapa unaona anasema kwamba, turudia ule mstari. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Atakachovuna. Sasa anapanda wapi huyu mtu? Anapanda pia kwa mkufunzi. Mchungaji anataka tumpelekee sadaka zetu. Hey, siko hivyo na sitakaa niwe hivyo. Kwa nini unajua? Kwa sababu sikuitwa hivyo. Mtu alivyo ni msingi alikotoka. Ninakufundisha kweli ya Mungu ili uzitoe baraka rohoni na kuzileta wapi? Mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawajawahi hata kutuma kwa kuhani hata vocha tu. Lakini Mungu anabariki. Sio kuhani mimi, huko ulikotoka. Biblia inachokizungumza imemaanisha ni kanuni ya ujenzi wa madhabahu inayopumua, madhabahu inayotema madini, madhabahu inayoachilia mbaraka, madhabahu inayofungua mbingu. Inajengwa kwa kanuni. Na hizi nakufundisha tu kanuni. Na lengo langu Mungu afungue mlango ubarikiwe. Sikiliza, kama Yesu anawaambia apeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kujazwa na kushindiliwa na kufanya nini? Na kumwagika. Wapeni watu vitu. Maana yake nini? Maana yake uwape watu vitu ni mlango wa nini? Wa baraka. Kuhani je sasa? Wapeni watu vitu, unamkuta na kakopo kake pale, anaomba, basi unasikia unampa. Wapeni watu vitu. Kipimo mnachopima ndicho mtakachopimiwa, kwa kujazwa na kushindiliwa na kumwagika. Watu barabarani. Mlinzi wa madhabahu. Oho, nimekuacha hoi. Ni leo tu nimekufundisha. Usifikiri tena mwaka mwingine nitakufundisha. Shika sana hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Shika sana hiki kitu. Ni maombi yangu madhabahu hii iachie vitu vilivyofichwa kwenye ulimwengu wa roho, viguse maisha yenu, ili muwe na ushuhuda kule mnakoishi, ili watu waseme hakika hawa ni uzao waliobarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tuna fikira mbalimbali. Hebu fikiri. Na nisingekwambia kwamba hii maiki imetoka kwenye nchi za Uarabu, ungejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unafikiri kama umeninyima we maiki, umefanya nini sasa? Kati ya wewe na wale walioko Uarabuni, nani kawini sasa? Eh? Ulisema kabisa ngoja maiki mtese tutaona, maiki mtese, hata ukisema mchango wa maiki mimi sitachanga. Sasa leo naisikia imetoka wapi? Uarabuni. Hebu fikiri. Halo? Na hao wanafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu wanajiunganisha na nini? Na madhabahu, kwa ajili ya lile neno ambalo wanakula kwenye YouTube, kwa sababu hao hawana njia nyingine ya kwenda kanisani. Kule hakuna makanisa. Hao wanasema tuna madhabahu.
Tumesikia shida na sisi tunajiunganisha kwenye madhabahu. Anasema unahubiri, tunasikia huku mbali, tuko nchi za mbali sana, hatujui tunakufa kwenye maji au tutarudi nyumbani, lakini tunajua tuna uzima kwa hilo neno linalotoka kwenye madhabahu. Na sisi tunajiunganisha. Hatuwezi kukubali utumie nini? Utumie rungu. Utumie rungu. Hatutaki utumie rungu kuhubiri. Hasa sikiliza nikwambie, hawa waliofanya hiki leo wewe unanisikia kwa kutumia hiki. Tunafananaje sasa? Lakini unajua ni kwa nini? Kwa sababu wao wamesema hivi, hatutafurahia tu mahubiri, tunatuma hicho chombo ili tukisikiliza Jumatatu kesho tusikie, lakini tutakuona kwenye YouTube kama umevaa. Nimevaa hii hapa. Haleluya. Haleluya. Sina maana kwamba wewe hutoi. Mimi nakufundisha njia ya kuchokoza baraka. Ninakufundisha namna ya kujenga madhabahu iwe hai ili ikupe majibu. Funga vitabu vyako. Nyosha mikono yako juu namna hii. Nimesema maneno mengi sana. Inawezekana kuna mengine yamegusa maisha yako, lakini mengine yamekuwa ufunuo uliofunuliwa wazi ili utoke mahali ulipokuwa umekwama. Lakini kuna mengine yatakulinda kama ulinzi ili adui asipate mlango wa kuharibu future, kuharibu safari yako, kuharibu ndoto zako kwenye maisha yako. Hebu sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu. Umeiweka madhabahu ya kwanza ndani yangu, ndani ya moyo wangu. Naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unisamehe kila aina ya uovu uliofichika kwenye moyo wangu ambao umeharibu uhusiano wa madhabahu iliyoko ndani yangu na madhabahu iliyojengwa kwa mikono. Neema yako iwe juu yangu kuanzia siku ya leo, takaposimama kujenga madhabahu, takapokuwa na utafuta uso wako, ninakusihi Bwana, madhabahu yako isikatae ibada yangu, madhabahu yako isilikatae agano langu kati yangu na wewe, na sadaka zangu zipate kibali machoni pako kwa damu ya Yesu Kristo. Maombi yangu yafike kwenye makao yako kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yangu ikushuhudie wewe kuwa umepata nafasi kwenye moyo wangu. Watesi wangu waliokuwa natumia mlango wa madhabahu iliyo ndani yangu wasipate nafasi tena kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako, nataka nikuombee. Nimezungumza neno la kikuhani na nimesema mimi ni mlinzi. Sijui unapita wapi, ulikuwa umekwama wapi. Kama kupitia somo hili ambalo leo nasema nimemaliza, sitarudia tena. Chukua tu hatua kutengeneza na Mungu. Chukua hatua juu ya yale ambayo ulikuwa hufanyi ukafanye. Na mimi nasimama kama kuhani kuomba rehema mbele za Mungu kwa ajili yetu wote. Inawezekana hata mimi pia sijafanya vile ambavyo napaswa kufanya kwa viwango. Inawezekana sijakuombea kwa viwango. Inawezekana sikuwajibika kwa namna ambayo nilipaswa kuwajibika ili kukuvusha hapo ulipo, ili ionekane ile sura ambayo Mungu anataka ionekane kwa wanaokuzunguka. Mimi na wewe tuna uhusiano katika ulimwengu wa roho. Kuna agano lililotuunganisha mimi na wewe, linalotuweka pamoja tumtafute Mungu mmoja. Kila mtu ana wajibu wake. Inawezekana mimi sijawajibika ipasavyo. Inawezekana sijabeba mzigo wako ipasavyo. Nataka niombe Mungu aliyepo katikati yetu na asikie.
Rabakonda rabaseke. Ribosha ikaraba kantoroko seke. Wiakorobo sheke rabakanto sokoro. Mungu wa rehema, Mungu tunayekutarajia tukutane na wewe katika madhabahu hii. Tumezikanyaga nyua zako. Yamkini madhabahu zilizoko ndani yetu zina hatia mbele zako. Inawezekana neno lako halikai kwenye mioyo yetu likaandikwa ili lizae matunda kwenye maisha yetu. Yamkini tumekuwa tukipuuza na kudharau. Yamkini tumekuwa na maswali kwenye mioyo yetu yanayozuia mkono wako usitende makuu. Ninasimama kama kuhani, ninaomba rehema, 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 rehema. Robo raba saka raba seke. Rehema, rehema, rehema. Wiaso rabakantoroko seke. Rehema. Wiako rabakantoroko seke. Wiaso rabakas. Tunahesabu miaka mingi ya wokovu, lakini hatuyaoni matendo makuu yanayolingana na miaka mingi ya kukujua wewe. Mungu turehemu, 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 turehemu. Yamkini tumenena maneno ya ubatili, madhabahu ikasikia ya mioyoni mwetu yale ambayo tulikuwa tunayafanya kwa siri, lakini madhabahu iliyoko ndani yetu ilisikia, na madhabahu ilipokuja kuungana na madhabahu hii iliyojengwa kwa mikono yetu, e Mungu, madhabahu zikakataana, hazikukubaliana. We are robo. Yamkini tumenena kinyume na hii madhabahu ikashindwa kutupa majibu. E Mungu turehemu, tusamehe, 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 tusamehe. Robo shiki, tusamehe. Tunaanza upya na wewe. Tunatamani kujenga madhabahu inayofukiza uvumba na moshi ukafika mbinguni. Tunatamani uvumba unaotoka kwenye vinywa vyetu, e Mungu, iwe manukato kwenye kiti chako cha enzi. Uisikie harufu nzuri kwenye kiti chako cha enzi. Wiyokoraba santarabaseke. Mungu turehemu, turehemu, turehemu. Msamehe kila mmoja kwenye nafasi yake, kila mmoja kwenye uelewa wa moyo wake. Hata kama ujumbe huu nilionena asubuhi ya leo, adui ameuzuia usiingie kwenye moyo wa mtu huyu. Adui ameweka ukuta, ameweka jiwe. E Mungu, shughulika na kila jiwe lililoko ndani ya moyo wa kila mmoja. Raboku Yehova, tuhurumie, tusamehe, tusamehe, tusamehe. Tunaanza upya na wewe, tunaanza upya na wewe. Tunatamani kuwa ushuhuda kule tunakoishi, watu wayaone mabadiliko ya kiroho na kimwili. Tunayoyasema wayaone kwenye matendo, tunavyokutangaza wakuone kama ulivyo. Turehemu, tusamehe. Kwa damu yako Yesu tusamehe. Kwa damu yako Yesu tutakase. Kwa damu yako Yesu takasa madhabahu zilizoko ndani ya mioyo yetu. Asante Yesu, asante Yesu. Dada unayesugua kifua, hebu nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Nataka kuomba na wewe, nyosha mikono yako juu. Nitazame. Hebu fungua macho yako. Adui, umeumiza moyo Wa huyu mtu muda mrefu. Achia moyo wake, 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 achia moyo wake. Leo nakata kila kifungo kilichofunga nafsi hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.